Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wengi wetu tunafahamu kwamba Kajala ni mzito mzito kidogo linapokuja suala la kuposti vitu mara kwa mara kwenye Instagram yake, tena kwenye zile posti za kawaida kawaida na sio ile Insta story. Ile mara nyingi tumekuwa tukiona alikuwa akiposti kuhusiana na Harmonize, lakini pia vitu vingi tulikuwa tunaona kule kwenye Insta story yake wakati akiwa anaposti. Sasa penzi la Kajala na Harmonize linazidi kuiva na kuwa moto moto tangu lirudi tena upya, ni kama limezaliwa tena upya, na hii imekuwa ni raundi nyingine tena tangu wawili hawa kuonekana kurudiana tena upya. Kajala kwa sasa wazi wazi anaonyesha jinsi gani amezama na amefika kwa mtoto wa Kimakonde Harmonize. Achana na zile post alizokuwa akipost kwenye Insta story. Leo tarehe 22 kwa mara ya kwanza Kajala ameposti video wakiwa gym, tena wakionekana wakiwa na furaha, wakienjoy mapenzi yao na maisha yao kama kwenye video hii unavyoona. Na kisha kwenye video alitupia caption iliyosema "I love you my gym routine", alafu aka hashtag Deka, kwa sababu kwenye video hiyo ambayo Harmonize alikuwa anaonekana akifanya mazoezi na Kajala akiwa gym wako pamoja, ulikuwa ukisikika wimbo wa Deka wa Harmonize ambao ukisikiza vizuri mle ndani utaonekana kuwa ameuimbia pia Kajala kimtindo fulani. Sasa hizi ni comments za wadau ambao wametirika nazo pale kwenye posti ambayo Kajala ameiposti siku hii ya leo tarehe 22. Lakini ukitoa Kajala kuiposti, hata Harmonize pia ameiposti video hiyo. Acha nitafute hela ise, huyu anaitwa John TZ. Promise Liam 5 alisema "I love this couple aki wallahi." Alafu Harmonize alidondoka hapo na akaweka makopa mekundu mekundu akiashiria upendo mwingi sana usio na kikomo kwa Kajala. Kuna mwingine alisema mashallah, Mwenyezi Mungu awasimamie ndo mtuletee mdogo wake Paula. Kajala Mwangaluka Mayo, this is what I was waiting for, please Kajala more picture and videos. Inaonyesha namna gani mashabiki walikuwa na miss sasa kuona picha pamoja na video kwenye ukurasa huu wa Kajala kwa upande wa zile post, kama alivyokuambia kwamba Kajala alikuwa ni mzito mzito. Na kwa hiyo hivyo Kajala unapendwa, mwingine aliandika hivyo. Na pita na comment ya mwisho, huyu hapa alisema mimi napendaga hayo mambo. Kwa kweli comments ni nyingi na hatuwezi kuzimaliza zote bana. Hizi ni ripoti za ENT, mwenzangu kama kawis ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga, na hizi ni ripoti za ENT Entertainment.